Movie inaanza, kuna bidada mmoja anamwagiwa maji hapa. Oya, dada aliweza kulikimbizia ile gari kinoma. Kaambia we shuka shuka. We kigari chako hiki ndio unamwagia maskini. Mwamba akasema, ah, we dada. Ina maana umeshindwa kujua kama ni bahati mbaya? Basi tunaambiwa kwamba mshikaji akamtukana pale, lakini bidada akasema kigari chenyewe kibovu hiki kila siku kinashinda gereji. Mwana wacha mfukuzie. Bidada alikuwa anakuja zake mitaa hii, akamwambia samahani kwa kuchelewa, kuna jamaa amenimwagia maji afu amenitukana balaa kwamba mimi maskini. Basi mama akamwambia pole tu, lakini akamwambia kazi za ndani unaziweza? Basi huyu dada alikuja kuomba kazi za ndani hapa, akasema anaziweza kazi zote. Huyu dada ni mshamba kinoma. Kwa jina anaenda kwa jina la Angela. Muda huo kuna msela akawa anatimba. Sasa msela akawa anakuja kugonga zake hapa, anagundua na ufunguo. Bidada Angela anashtuka. Ina maana wewe msela umeamua kunifuata hadi huko? Akamvuta chemba. Wewe unafanya nini hapa? Nataka nikose kazi eh? Akamfokea mwana pale na mwana anamsikiliza tu. Mdau akamwambia mimi hapa ni nyumbani kwetu, hapa wewe unafanya nini? Msela akabaki anashangaa eti ni dada wa kazi. Basi anakuja kumwakia bi mkubwa hapa. Bi mkubwa akamwambia ndio, ni mfanyakazi wetu mpya. Mwana akamwambia hebu mfukuze, maana ametukana kizazi chetu chote hiki. Ina maana ni wewe kumbe ulimgonga binti wa watu. Yaani ukamwagia maji alafu kumuomba msamaha. Basi huku nako upande wa pili Angela na rafiki yake anaitwa Salome. Basi anakuja kumpanga hapa kwamba I say sehemu ambayo nimeomba kazi mtoto wa bosi noma. Mzigo unatundosha asubuhi mapema hii. Bidada anamwalika mshikaji kunywa chai asubuhi. Mwana akamwambia wewe mpumbavu, unataka kumwalika nani? Sasa huyu msela anatumia pesa za mama yake vibaya. Basi hapa kuna kademu aka kanaitwa Kaanita. Basi akaambia Anita, unataka nini? Anita akasema wewe umelewa sasa hivi, hebu tutaangalia kesho, nipe maokoto. Basi Kaanita kanapewa maokoto na kanajichenga hapo. Haka kadada ni kasiri queen mtau hapo. Basi kanapigaga wanaume maokoto kinoma. Kanakuja hapa kana rafiki yake ambaye ndo mpenzi wake anaitwa Fred. Kamwambia Fred, nimempiga kama 300,000 hivi. Fred akasema basi hii michezo tutaendelea kama kawaida. Huku mshikaji anarudi home amelewa kinoma. Bidada anamchukua na anampeleka kwenye bedroom hapo, kisha anamtoa viatu na anaondoka zake. Sasa bi mkubwa anamuuliza umetoka wapi huko? Bidada akasema nilikuwa naweka mambo sawa. Sikiliza, kamera zote zimenasa, najua mtoto wangu amelewa. Haya, bi mkubwa kapotezea. Mzigo unatudondosha asubuhi mapema hii. Msela anakuja kuamshwa hapo. We amka, chai tayari hiyo hapo. Unaweza ukapata chai kwa ajili ya kuweka kichwa sawa. Mwamba akasema nani anahitaji chai? Bidada akasema hutaki chai? Basi ngoja mimi niitoe. Basi bidada akawa anaenda kutoa chai pale, ila msela akamwambia wewe, hebu sikiliza, hiyo chai iweke, lakini mimi sikutaka ulete chai, ila iache tu. Basi mwana akainywa ile chai na akazugazuga pale, na bi mkubwa huko anapata zake breakfast. Mara mwana anakuja hapa amechoka kinoma. Mama akawa anamwambia utacha lini kulewa? Mama, yani nimekaa tu sijaanza hata kunywa chai unaniuliza. Ndio mwanangu, maana akili yako haijatulia kabisa. Ungekuwa umetulia basi mambo angekuwa sawa. Mwana akaondoka zake akaenda kupoa sitting room. Mama akasema anazungumza na wewe. He, mtoto wangu vipi? Sasa huyu mwana anaitwa Wilson. Muda huu amepoa hapa, kuna kaka Anita kaka kamekuja hapa. Samani, usiku wa jana nilishindwa kukufurahisha. Mwana akasema sasa kama umeshindwa kunifurahisha umefuata nini hapa? Umeniacha nimelewa na ningedondoka na gari. Basi bidada Anita akamwambia usijali, leo asubuhi mapema nakupa chap chap. Basi bwana msela akaja akapewa hapa. Basi unaambiwa alienjoy ile kinoma, alichezesha mechi maana alikuwa na ugwado kinoma. Upande wa pili huku tunakutana na ubi dada ambaye anaitwa Salome, anasimuliwa na rafiki yake Angela. Anamwambia sikiliza, mtoto wa bosi muda wote amelewa, namsaidia hivyo tu, mara analeta wanawake, yani atuliage, hebu nisaidie kunikanda kiuno changu. Anakukanda rafiki yangu. Upande wa pili huku bi mkubwa anaongea na mtoto wake mmoja anaitwa Collins. Huyu Collins anasoma Marekani huko, anamwambia mwanangu. Collins akasema vyovyote vile utakavyotaka mama. Basi mzigo unatutupa kwa mshikaji huko kwenye bedroom. Basi bidada akamwomba watoke mara moja. Wewe tunakaa tu ndani huku, nakomba tutoke mara moja basi tukaenjoy maisha. Msela akasema kwa sababu yako wewe basi ngoja nikadraw pesa tutoke out. Bidada akafurahia kinoma noma hii safari, na kama hili wakirudi atampa show ile ya kinoma noma. Basi msela akawa amemtoa mpaka hapa. Msela anatoka zake hapa anaenda uani. Muda huo kuna mwana akamtimbia hapa akamwambia vipi, naona uko peke yako afu uko na mshamba, hebu nipatie namba yako ya simu afu tutakuonesha watoto wa mjini huwa tunawatoeje watu out. Basi msela akapatiwa pale namba za simu. Basi mwana akaona akamwambia he, nimeona kuna mshikaji amekupa namba hapa. Bidada akasema hamna, tulikuwa tunapiga naye story. Story ndio tunapeana hadi namba, mimi nimeshuhudia kila kitu. Sasa akamchukua bidada na akanarudi nyumbani. Upande wa pili huku tunakutana na mwana anamtongoza Angela, lakini Angela akasema mimi sijawahi na sitaki kabisa hizi habari. Basi mama kama ameshuhudia ile tukio na anakuja kumuuliza nini shida mwanangu nagombana na wanaume? Mama, kile kidume kilikuwa kinanitongoza eti kinanipenda. Basi mama akamwambia hebu twende ndani tukapike. Time hizi mama anaongea na Collins, amwambia Collins, sasa sikia, kuna huyu dada wa kazi, yani yuko vizuri, ana nye, ni dada aliyetulia ile kinoma, yani ukimwona tu utapagawa. Kwa vipi umempenda? Basi mwana akasema mama, vyovyote itakavyokuwa.
Kuwa we nitongozie tu. Basi akasema nitakurushia namba yake ya simu. Time hizi anamuita Angela, kuna mtu nimempa namba yako kwa akikupigia ujue ni mtoto wangu. Ah, mtoto wako yule wa Marekani? Ah, mama nashukuru. Basi sawa, mimi nitaipokea. Leo anaosha vyombo huku, mara simu inaita. Basi mshikaji kajitambulisha pale. Hey, halo, nazungumza nani? Unazungumza na Collins. Ah, Collins. Mamako alishaniambia haina haja ya kujitambulisha, niambie. Collins akamwambia sawa, unaendeleaje? Nitumie picha yako WhatsApp. Basi akasema nitakutumia, sina bando. Kwa hiyo mama akiwasha wifi nitakutumia. Anakuja kumsimulia huku rafiki yake Salome. Salome akasema mtoto wa bosi amekupenda. Ndio, amenipenda tena ameniambia atanioa. Ah, kubali tu. Kama amekupenda mwana basi we kubali. Si unajua tena mtoto wa mabosi nini? Kwa unataka kuniambia kwamba tunaweza tukawa tunachati naye? Akasema, akamchapa kwanza nyi, akasema atafurahi akiona nyi yako. Basi siku zikawa zinatembea, unaambia kwamba msela akawa na chati sana na bidada. Angela anasema unasema nini? Kwa mimi utanioa nitakuja huko Marekani kuzungumza na watu weupe. Ndio. Mda huu anampa taarifa mamake. Mamake akasema sawa mwanangu, haina shida. Time hizi mwana ana enjoy tu na bibi wake Anita hapa. Anita anamnyonya pesa tu. Basi unaambiwa anamfyonza kinoma noma. Basi dada kazi anakuja kupewa maelekezo, sikiliza, fua nguo zangu zote na usitumie mashine maana kuna nguo za ndani. Basi bidada anaziokota zile nguo lundo kibao anaenda kufua kule. Huku mwana akawa anamwambia hizi nguo kwa nini nimempa sifulie mashine? Ndio inatakiwa afulie mikono, sio dada yetu wa kazi. Basi time hizi dada na fua zake, bi mkubwa anatimba hapa. Anamuuliza hizi nguo zote unafua na utapika saa ngapi? Akasema nimepewa na mpenzi wake na Wilson. Wilson ndo ameniambia kwamba nifue. Ina maana mpenzi wake na Wilson ndo anza kunitawala humu ndani. Ndio, ngoja nikamwashie moto. Mweneza nikafukuzwa kibarua hapa. Nenda kumwashia tena mke wa bosi. Haya, mdau mama anaingia akasema, yani wewe mwanamke niangalie kwa macho yako mawili. Una nidhamu na kuja kudeti kwa mama mkwe alafu namtuma mfanyakazi wangu acha kunipikia chakula afue nguo. Basi mama akaondoka zake akasema humu ndani utaondoka. Bidada kweli anazila anaondoka hapo, ila mwana alichukia kinoma. Basi bidada anakuja kumwashia moto. Sikiliza. Mama anakuja kumwambia tulia kwanza. Nitulie nini? Vipi? Bidada anajibu pale, basi aliwashwa kibao. Pa! Mwana anashangaa kana mfokea na yeye akanaswa kibao. Bidada akasema kumbe unijui. Sikiliza. Akamrudishia. Akamwambia sikiliza, bora unipige mimi kuliko kumpiga bosi wangu. Hivi una akili wewe? Bidada kazila pale kaondoka. Kisha kamwomba msamaha mwana, akasema naomba nisamee tu. Mshikaji akamcheki kwa jicho nzuri kinoma noma. Bidada anakuja kwa rafiki yake huko ambaye ndio mpenzi wake Fredi. Fredi anauliza nini shida? Akasema huwezi amini, kiausigelo cha yule jamaa tunayemnyonya pesa amenipiga. Amekupiga? Sasa sikiliza, tutaendelea kumnyonya mpaka tummalize. Basi sawa mpenzi wangu, ndio hivyo. Njoo nikumbatie basi, aishi hayo kwanza, nimemisi utamu wako. Jamaa haja kunjunja sana, ndio hajaninjunja. Ili mshikaji linaishi hapa mjini kwa sababu ya kupiga wanaume kupitia udemu. Mzigo unatudondosha huku mama akapata hizo habari, aliweza kumfokea mwana, mwana hata haelewi pale. Basi siku zikawa zinaenda, unaambiwa kwamba bidada anaendelea kuchat na Collins. Sasa hivi nakwambia penzi limenoga, penzi liko teletele, liko dededede. Basi upande huu mshikaji anaambiwa kwamba kaka yako anataka kumuoa mfanyakazi. Mwamba akakataa akasema haiwezekani, kaka anamuoje mfanyakazi ambaye hana elimu? Mama akasema kaka yako ndo ametaka, kwa usiniulize maswali mengi. Mwana akavimba akasema ngoja nimpigie. Mama akasema umpigie nini? Nimekwambia hivi, acha usimpigie. Sasa huku naye bidada anaendelea kumjisifia kwa Salome. Salome akasema kweli ndio tumepigiana video call. Huku msela anapokea simu yake na anaambiwa kwamba kakako amepata ajali. Unazungumza nini? Basi anafunga safari anarudi nyumbani kwa bi mkubwa. Bi mkubwa anasema nini shida? Mbona umewahi kurudi kazini? Akaambia mama, nina taarifa mbaya. Kwa hiyo naomba zipokee tu, najua una ugonjwa wa moyo. Kaka ameweza kupata ajali. Mama akasema amefariki? Hapana, hajafariki, ungenisikiliza mama. Kwa hiyo inakuwaje sasa? Hebu niambie vizuri. Basi akamwambia kuwa yuko hospitalini. Mama akawa anaomba kwa spidi hapo. Mtoto anakuja na fly. Nini mama, mbona kama una huzuni? Mama akasema kuna vitu tu havijakaa sawa. Najua mama, mimi nimesha kumkubalia mtoto wako na niko tayari kufunga naye ndoa. Mama akashukuru sana pale, na kisha bidada akamwambia basi najua siku nyingi atakuja kujitambulisha. Huku nako mama anakuja kumwambia sikiliza mtoto wangu. Nisikilize nini? Mama akasema inatakiwa sasa waje huku wakwe, kwa hiyo nakuomba wewe ndo vaa husika wa kaka yako. Kwa hiyo ili wakija huku wewe ujitambulishe kama ndio unayetaka kumuoa, kwa hiyo ili mambo yaende sawa. Ila mwana akavimba kaondoka zake. Mama akabaki anashangaa tu hapa. Huku upande wa pili sasa bidada haelewi inakuwaje, anapiga simu kwa Collins, Collins haokoti simu masaa kadhaa hivi. Anakuja Salome hapa. Salome anauliza nini? Akasema haokoti simu. Sasa kama haokoti simu labda network. Wewe unajua WhatsApp waga zinazingua. WhatsApp zinazingua. Basi leo hii hapa mtoto anakuja kumwambia wazazi wangu wamesema wanakuja siku ya kesho kwa ajili ya utambulisho zaidi. Kweli bwana, wazee wakawa wamefika hapa na unaambiwa kwamba wazee ni masharubaro kinoma. Akasema ndo tayari siku ya leo kamuiteni mwali. Tusije tukawa tunauziwa mbuzi kwenye gunia. Basi mwali anaenda kuitwa hapo. Oya, unaambiwa kwamba Yaani sherehe za hawa ni nzuri kinoma noma. Basi unaambiwa kwamba mwali kafika hapo kapewa hiyo glasi, kisha mshikaji ainywe na kisha aweke pesa pale. Kweli mshikaji anakunywa na anatia pesa pale. Kisha hizi pesa inatakiwa ziende kwa wakwe. Oya, wanasimama pamoja hapo, kisha msela anapeleka pale na ndoa inapita. Basi unaambiwa kwamba msela ndo amesimama badala ya kakake Collins. Basi baada ya sherehe kuisha, bidada akawa anafanya usafi pale. Mama akasema wewe sio mfanyakazi kwa sasa, wewe ni mko wangu, umesikia? Acha kufanya kazi. Siku zikawa zinaenda, basi unaambiwa mama amekaa na mtoto wake hapa, anapokea simu. Mtoto anashtuka, amepata taarifa gani? Umepata taarifa gani eti? Basi mama hapa anakuja kuambiwa kwamba sikiliza, vumilia tu, kila mmoja ataonja mauti. Kwa kaka ameweza kufariki. Mama aliugua kilio kinoma, unaambiwa alilia. Huku upande wa pili bidada anapiga simu lakini anashangaa mshikaji aokote simu, shida nini? Basi unaambiwa leo anakuja kwa bashasha hapa. Kisha hapa kuna mjomba. Mjomba akawa anasema pole kwa kupata msiba. Bidada anasema msiba? Ah bwana, acheni kunichekesha. Basi anasema msiba ni mume wako huyo amekufa. Amekufa kivipi? Mbona mkuniambia mapema kwamba amekufa? Basi mama anakuja kumwambia ukweli hapa kwamba kipindi namuomba mtoto wangu asimamie ndoa ni alikuwa amepata ajali kwa hospitalini. Kwa nini mnanifanyia hivyo? Mtu mimi nampenda kabisa yule, afu mnakuja kuniambia eti amekufa. Amekufa kivipi? Basi unaambia bidada Nazira na anasema anaondoka zake hapa. Mama anasikitika ile kichizi. Basi amekuja huko amebeba vilago vyake vyote na bidada anaamua kuondoka zake hapa kwa sababu hawezi tena kukaa hapa, maana ana majonzi, mpenzi mwenyewe hajaionana naye, anasikia taarifa eti amefariki. Basi upande wa pili huku mshikaji Fredrick akasema usikiliza, kodi inaelekea kuisha, nitakiwa tumnyonyoe tena mshikaji. Akasema sawa, nitakiwa ngoja nimpigie simu, si unajua mara mwisho tulikosana naye. Fredrick akasema ndio, mwisho wa mwezi ndio huu, kwa jaribu, usijali mpenzi wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Bidada analia huku, mpenzi wangu amefariki. Salome anasema pole kwa yaliyokukuta. Analia kishenzi yani. Basi usilie, nyamaza, yote yamepita haya dunia. Haiwezekani. Hajaninjunja hata kidogo afu eti amefariki. Basi akanamtia tu moyo pale shosti wake. Siku zikawa zinaenda na hapa mshikaji anaambiwa kulingana na mila desturi zetu, kaka akifa anayefuata ndo anamiliki. Kwa hiyo mnataka kunirithisha mke? Ndio tunataka tukurithishe. Mshikaji alichukia kishenzi akasema haiwezekani. Msela ametulia zake hapa. Sasa huwezi kuamini, Msela akawa anakumbuka matukio ya nyuma. Huyu bidada ndo inatakiwa amlisi, ni mke wa kakake kwa sasa. Kwa hiyo mchizi anakumbuka situation alizokuwa anapitia mwanzo, bidada ni kama anampenda hivi. Oya, anakumbuka siku ile alimnasa huyu mwanamke kwa sababu yake yeye. Basi unaambiwa mshikaji haya matukio anamrudisha nyuma na anamkumbuka huyu mwanamke kwa mema tu. Basi bidada naye upande wa pili huko ametulia, mara mlango unagongwa. Karibu, anakuja mshikaji. He, ni wewe tena? Hivi wewe uchoki tu kunifuatilia maisha yangu? Wewe mwanaume mbona yani unafuatilia maisha ya wanawake? Nini shida? Nimekwambia hebu ondoka hapa kwanza, sikutaki. Msela akasema nataka tuzungumze. Mimi ujue tayari tulishafunga ndoa. Wewe nilifunga na ndoa na kakako, sio mimi. Mwana anarudi zake huko akiwa amechoka kinoma. Mama anamuuliza nini kinaendelea? Umekubali kumwoa? Mwana akasema ndio, nimekubali kuoa. Basi mama akasema sawa. Basi unaambiwa kwamba leo hii hapa bidada anakuja kumletea barua na mazawadi kibao. Hii ni barua kutoka kwa kaka yake ambaye inasemekana alifariki. Sasa huwezi kuamini, kumbe ulikuwa ni mchongo tu wa mama. Basi bidada leo mwisho wa mwezi anampigia simu mshikaji hapa Wilson. Wilson akamkataa akamwambia kwa sasa nina mpenzi, sikutaki. Hey jamani, mwisho wa kodi imeisha hii, sasa nitafanyeje? Wilson, kodi imeisha. Bidada anachanganyikiwa, huwezi kuamini, wanafukuzwa pale na wanaondoka. Upande wa pili huku msela anakuja kumwambia kumbe mama alifanya mchongo ili mimi niweze kuoa kwa sababu nilikuwa na dharau hivyo, kakangu ni mzima. Bidada akasema hata hivyo alinitumia kimeseji, kwa hiyo nimeelewa, mimi pia nakupenda. Msela akasema unanipenda? Ndio nakupenda. Sasa nitafanyeje? Kumbe wewe ndo ulikuwa umelengwa. Mwana akasema njoo nikukumbatie nikupige makisi, maana amezoeaga. Bidada akasema mimi mpaka tufunge ndoa kabisa. Basi msela siku zikaenda akafunga ndoa na tayari mshikaji anapakua jiko hapa. Basi huyu ndo shemeji yetu bwana kwa mshikaji Wilson. Angela anakubali kuolewa na mshikaji hapa. Na mwisho unakuwa ndo huu hapa, maandishi yanapanda. Oya, usisahau kubonyeza button iliyoandikwa subscribe ili kuwa mwanafamilia wa E5bits Recap. Tela story wako unaitwa DJ Panado uliokuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Dondosha comment yako. Unatazama movie hii ukiwa wapi? Tukutane kwenye comment hapo. Bye.